Kutafuta pesa kunahitaji kujitoa. Kuna watu wamewatoa wazazi wao. Sasa mimi kumtoa mwanangu Hasani na mjukuu wangu ndo mnaanza kuongea. Ni mwanangu, ni mjukuu wangu, muache aende tu huko.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yetu bwana ni mama yake na Hasani, yule jamaa ambaye alimezwa na joka baada ya mama mtu kukosea masharti fulani ya Freemasons. Tupo hapa kuongea naye kidogo. Maana alituahidi hivi karibuni atamtoa, hatujamkuta hapa jamaa. Na alituahidi vile vile kwamba anaenda kupata utajiri, lakini sijui tutapiga naye story, atatuelekeza kama utajiri upo wapi. Kama upo tutaingia ndani na atatuonyesha. Mama, kwanza habari ya leo?
Salama.
Hongera bwana kwanza na maisha.
Kwa maisha gani sasa?
Maisha haya ulionayo tu, kuwa hai kama hivyo na afya safi, umependeza.
Basi ungeniambia hongera na afya.
Hongera na afya basi.
Asante.
Okay, mama, katika kuhangaika najua umeshahangaika sana. Hizi siri hizi za Freemason, matukio yapi hasa makubwa unayoyakumbuka ambayo yameshapita hapa ambako ulifikia kipindi ukaona kama natamani kukata?
La kumezwa mwanangu na kutoa kafara.
Hilo kwanza la kumeza mwanao hilo lilikuwaje? Walikuahidi nini hilo ambako ukafikia hapo?
Waliniahidi kuwa tajiri, kunipa pesa, afu mwisho wa siku joka lile limemeza mwanangu. Yaani hilo tukio ndo limeniumiza sana moyo wangu.
Lile tukio, labda matukio mengine ambayo yalikutokea yale ya kumezwa wewe mwenyewe, hayo unayozungumziaje?
Sasa si nilimezwa mimi mwenyewe, silioni ni tukio ambalo linaniumiza kichwa. Tukio linaloniumiza kichwa ni pale mwanangu alivyomezwa. Alivyokuja kumezwa. Afu nakaa yani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka leo mwanangu bado yuko kwenye tumbo la joka. Hilo tukio ndo linaniumiza sana. Lakini sasa hivi naona kama nishalizoea.
Okay, wewe na mafanikio kuna umbali gani? Yani kuzifikia pesa nyingi kuna kama umbali gani? Kuna kama muda gani?
Bado kidogo sasa hivi.
Ukiangalia.
Sasa hivi na kama nasikia harufu harufu ya hela.
Ya pesa. Kwa hiyo ni swala la muda tu, sio muda mrefu.
Sio muda mrefu kwa sababu wanasema mchumia juani hulia kivulini. Naona sina muda mrefu naenda kulia kivulini.
Vitu gani kwanza vya kwanza utaanza kwanza kuvifaidi? Vile vyakula vipi ambavyo kwa sasa unavikosa lakini ukishazinyaka tu, tutegemea hapo Mama Hasani lazima mambo yatakuwa vinywaji na vyakula vipi sana?
Nitakunywa tu mawaini nini, kuku, nyama choma, mbuzi. Lakini bia hapana. Yaani nakunywa vitu vya bei kubwa kubwa.
Hujatajwa ugali hapo.
Hasa ugali wa nini? Yaani kipindi hichi cha mateso ni ile ugali. Alafu kipindi nimekamata hela tena uniambie swala la ugali. Ugali wa nini sasa? Siwezi kula ugali. Yaani nile ugali. Sasa hivi niko kwenye wakati mgumu nini nakula ugali. Alafu nimekamata hela nile ugali. We, sio kweli.
Mtu mwenye hela haitakiwi ale ugali.
Yaani hali ugali, mwenye hela ugali mara chache sana.
Nasikia kula ugali kwa mwenye hela ni dharau.
Ni dharau kubwa sana. Unaitumiaje hela yako kwa ugali?
Kuna mwingine nikakula anasema, yaani wewe una 200,000 ndani unaenda kula ugali?
Yaani mimi hata 100,000 sili ugali. Hata nikiwa na laki sili ugali. Utaitumiaje hela yako kwenye ugali? Tumia hela yako kwenye nyama za kuchoma, kuku wa kukaanga, wa kuchoma. Vinywaji mawaini haya, ma Robertson, Heineken,
Kuna kitu kinaitwa Jack Daniel.
Jack Daniel, Dompo. Eti unaenda unaagiza kabisa bia ya 1500. Sio kweli, ukiona hela hapana. Utanisamee kipindi hichi.
Ni kudharaulisha hela.
Umeteseka namna hii alafu unaenda kuitoa hela yako eti unatoa 10,000 unarudishiwa change. Toa 10,000 usirudishiwe change. Tena nakwambia mbona hela haitoshi ngapi? 30,000, keep change.
Mama.
Mimi nakwambia uhalisia.
Okay, Hasani kashamezwa. Vipi kwanza umeshamtoa?
Hasani bado hajatoka.
Na swala la pesa vipi? Maana ulituahidi kwamba pesa sio muda.
Pesa zimeshakuja na pesa muda si mrefu nazitumia, ila sasa hivi wamenipa sharti moja.
Yaani baada ya Hasani kumezwa kuna sharti
ambalo nikiliweza hilo sharti natumia hela na Hasani anarudi kama kawaida.
Ngoja, kabla ya kumezwa Hasani ulipewa sharti kwamba baada ya Hasani kumezwa litahitajika sharti lingine.
Ndio sasa hivi nashangaa wamenipa tena sharti lingine.
Ngoja. Mama, wewe una kumbukumbu nzuri sana. Unakumbuka kwamba tangu mwanzo Hebu simulia kwanza mtazamaji ambaye anatazama kwa mara ya kwanza. Mwanzo uliahidiwa ufanye nini utapata pesa. Tena ukaahidiwa ufanye nini utapata pesa. Tena ukaahidiwa ufanye nini utapata pesa. Na sasa tena bado umeahidiwa ufanye nini utapata pesa. Tuanzie kwanza. Mwanzo uliahidiwa nini? Twende mwanzo mpaka hapa tunapofikia sasa kwamba umefikia asante, tena kuna jambo lingine.
Mimi si ndio nakwambia kwamba mimi niliahidiwa kwamba nitapewa hela.
Tuanzie mwanzo.
Nikifanya masharti nitapewa hela. La kwanza ni mwanangu alivyomezwa. La pili ni lile pale ambalo majoka yakawa yanakuja ndani kwangu nikawa nalala nayo na nalala nalo. Sasa hivi nimepewa tena sharti lingine
Na hili la kafara lilikuwa lihusiani na hela. Lile ambalo lilikuwa unasema nikitoa kafara napewa hela.
linahusiana na kafara nimetoa, lakini bado sikupewa hela. Ila ili la sasa hivi naona nikilitekeleza hela napata.
Manake kwamba uliambiwa bwana toa kafara ya damu utapata hela na ukaitoa.
Nimeitoa. Wewe usikumbushe hayo. Ukiendelea kukumbusha hayo unazidi kuniformat. Kwa hiyo wewe tuongelee hili la sasa hivi, hili sharti ambalo mimi nimepewa.
Ukatoa kafara ya damu ukupata utajiri, lakini walikuahidi unapata.
Ndio.
Ukaja la pili umezwe na majoka, ulipomezwa na majoka utapata hela, ukupata hela.
Sasa wewe unataka kuzungumzia nini? Kwa sababu masharti ni ya kwangu.
Ukaja yakaja majoka kwamba ulale na majoka, ikilala na majoka utapata hela, ukupata hela.
Basi sasa kwa taarifa yako sasa hivi ili sharti nitakalolifanya nitapata hela. Maana naona kama unataka kunirudisha nyuma nikate tamaa ili nisipate hela.
Ukaja kwenye majoka kwamba ile joka limmeze Hasani, likimmeza Hasani kwanza ukalala nayo, ukilala nayo utapata hela, ukupata hela.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia kwamba mimi nikate tamaa au nifanyeje?
Tupo tu katika kuweka rekodi sawa ili tunajua kabisa sasa unaenda kupata utajiri, ili mtu asione kama kupata utajiri ni kitu rahisi.
Ndio hivyo, utajiri hela huwezi kupata ovyo ovyo tu kiulaini laini. Lazima ufanye upitie kwenye vigezo. Masharti na vigezo uzingatiwa.
Ndio maana matajiri wao wanaziheshimu sana pesa zao. Kumbe kuna mambo mengi unapitiaga.
Na tajiri umeshamuona anaidharau hela. Maskini ndo anaidharau hela.
Kwa sababu yeye anayokoteza okoteza, lakini tajiri anajua kabisa ni ugumu aliopita.
Hivi kwa mfano sasa mimi nikija kutumia hela kesho kutwa nikipata hela, nitazidharau hela zangu kwa haya misukosuko niliyoipata? Siwezi kuidharau hela yangu na nitaiheshimu sana hela yangu.
Ukaja tena sasa ukafikia hili la kwanza ufanyeje amezwe sana, akimezwa sana utapata hela, na bado ameshamezwa na bado hujapata hela.
Nimeshapata hela. Nukuu ninachokuambia, nimeshapata hela.
Ukaambiwa ukope, unakumbuka ile ya kukopa ile?
Na nimekopa.
Ili baadaye utapata hela, ukupata hela.
Ndio maana nimekwambiaje sasa hivi nimepata hela. Sasa hivi hela zipo, sema tu natakiwa nifanye masharti. Kuna sharti ambalo natakiwa nimepewa nilifanye la kumtoa mjukuu wangu.
Sawa, kabla hatujafikia huko, kuna hili tena nalo lipewa mwanzo kabisa ile, nakumbuka wewe na Mama Adija mpaka mkatoana msukule. Mama Adija mwenyewe alikudanganya kwamba bwana tumchukue Hasani tufunge naye ndoa, nikishafunga naye ndoa tutapata hela. Hukupata hela, unakumbuka?
Sasa wewe unataka kuniambia nini? Yaani nikate tamaa? Yaani wewe unataka kunivunja moyo na kati hela hizi hapa.
Ngoja wewe mwenyewe unapokumbuka pone kama kuna sehemu fulani kama wanakucheza, wanakuzunguka, wanakuraundi about.
Kwanza usiongee, chama changu kikikusikia hivyo kitakufanyia kitu kibaya. Hakuna kitu kama hicho. Hawanichezi wala nini.
Okay, sawa. Sasa twende kwenye hilo sharti tunaloliongelea leo. Tuone taarifa utuambie taarifa walizokuletea na hilo sharti likoje likoje na uhakika wa kupata pesa ukoje.
Uhakika kupata hela ninao. Na sasa hivi wameniambia nimtoe mjukuu wangu. Sema tu Latifa ndo anakataa mjukuu asitolewe.
Kabla hatujafika huko, yani kwamba walikujaje kujaje mpaka mkafikia mkaongea hayo na ikawaje?
Wameniita jana.
Lini hiyo?
Wakaniambia Mama Hasani, kama pesa umeshaziona, lakini sasa hivi tunataka tukupe sharti la mwisho ambalo litakalotuonyesha kwamba wewe hizi pesa utazitumia vizuri. Nikawaambia sharti gani? Tunamtaka mjukuu wako. Mjukuu wako amezwe na lile joka, akakutane na babake kwenye lile joka, kwenye lile tumbo la joka. Nikawaambia sitaweza kwa sababu mamake ni mkali. Kwa hiyo hilo swala naombeni mnisamee. Wakasema kama basi unataka utaki, basi haina shida, lile joka tutalichukua na Hasani tutamchukua na pesa tutamchukua, utabaki wewe kama wewe.
Kwamba sasa hivi natakiwa mtoto wa Latifa amezwe. Aende kwenye tumbo la hilo joka ambalo limeshammeza na wewe mwanao. Una watoto wengine tofauti nao, yani huyo mjukuu pamoja na Hasana na watoto wengine wengine, au labda wewe mwenyewe una mtoto mwingine?
Mimi sina mtoto mwingine zaidi ya Hasani na nina mjukuu mmoja.
Sasa uzao wako wote unaenda kupotea.
Ndio hivyo sasa, nitafanyaje na utajiri nataka.
Okay, walipokupa hayo masharti kwanza wewe ulijisikiaje kwamba sasa hizi tumefikia kwa mjukuu, ukiangalia ukweli kutokana na yale masharti ya nyuma?
Sasa nisingekataa, maana wameniambia kama utakataa basi lile joka tutalichukua, na tukilichukua ina maana kwamba mwanao yupo wapi? Tumboni mwa lile joka. Kwa hiyo tutalipoteza kabisa lile joka. Ina maana tunampoteza na mwanao. Bora umtoe na mjukuu wako, alafu sisi tunajua jinsi gani tutafanya, wote watatapikwa.
Lakini kama nakumbuka siku ya jana ndio ilikuwa siku ya 8 ambayo ndio ilitakiwa ukabidhiwe pesa na mtoto wako atapikwa. Kwa nini imegeuka ghafla?
Jana wameniletea tu pesa.
Na umeshaanza kuzitumia?
Bado sijaanza. Wameniambia nitaanza kesho.
Sasa utaanza kesho, lakini ni baada ya mjukuu kumezwa au kabla?
Baada ya mjukuu kumezwa, akishamezwa mjukuu ndo nitaanza kuzitumia hizo pesa.
Okay, baada ya kukwambia hilo wewe ulifanyaje sasa? Ulishawaruhusu au imekuwaje? Kwa sababu huku hatujafika kwanza. Tuelekeze kwanza imekuwaje?
Mimi walivyoniambia vile nikamwambia basi subirini nikalifikiria, lakini nimekaa usiku kucha nikalifikiria, nikaona ni sawa tu. Mjukuu amezwe, ataenda kukutana na babake huko tumboni, kwa sababu hata utajiri ambao nitakaopata utawasaidia nao, hata Salama utanani nani Latifa utamsaidia, hata mama yake Salama nani mama Salama pia nani utamsaidia.
Latifa.
Malatifa.
Na huyo mjukuu wako pamoja na mwanao.
Na akimezwa pia naye akishakuja kutapikwa si anakutana na utajiri. Kwa hiyo tutaishi tu maisha mazuri.
Mama, uhakika?
Na uhakika. Kwa nini mbona unanicheka sasa? Ina maana mimi ninachoongea hapa hakina maana au ndio wewe nawe una roho ya kwa nini ya mimi nisipate utajiri?
Mimi sina roho ya kwa nini kwamba wewe usipate utajiri. Nakumbuka vitu vingi ambavyo umeshaniambia huko nyuma kwamba bwana, sasa hivi nimeambiwa nilale na majoka, nikalala na yale majoka yatatoa hela na zile hela nitaanza kuzitumia. Masharti nisianze kwanza. Na mpaka leo bado hujazishika zile hela. Ndio huo wasiwasi wangu.
Nimekwambia hela nitazishika, wasiwasi wako wewe wa kwako wewe. Mimi pesa nitazishika na mjukuu wangu namtoa, na ni mjukuu ni wa kwangu mimi, mwanangu ndo kamzaa. Kwa hiyo hata huyo nani mke wake anavyoongea ongea, sitaki hata aongee kwanza, na hayamuhusu. Kwa sababu hapa kesho kutwa tu tutaanza kusikia mama naomba unisaidie msaada. Lakini haya mimi nayo yapitia, anakaa anaanza kuongea mambo yake ya kijinga.
Ngoja. Sasa umeshawaruhusu au bado? Baada ya wewe kukaa umesema ulifikiri umeona sawa. Umeshawaruhusu labda waende wameshammeza mtoto au imekwaje?
Jana usiku wameenda kumtest, wamemkuta amelala. Kwa hiyo ile itakiwa alikuwa hajalala vizuri, ila anatakiwa kwamba waende wakammeze akiwa bado hajapata usingizi fofofo. Kwa hiyo leo hii usiku ndo anaenda kumezwa. Na nimeshawaruhusu.
Latifa vipi? Latifa anachukuliaje hilo swala la mwanae kumezwa?
Sasa anachukuliaje? Naona anaongea sana tu, kaja kaongea kawa mkali nilivyomwambia, maana nilimuita na nikamkalisha chini.
Ngoja tuelekeze kabisa hapo kwa step. Umemuita, umemwelekeza nini na yeye amejibuje?
Nimemuita nikamuelekeza nikamwambia mumeo yuko tumboni mwa joka. Na mimi kule nimeitwa jana usiku nimeambiwa. Juzi usiku nimeambiwa kwamba wewe unachotakiwa sasa hivi mjukuu wako afanyeje? Amezwe. Sasa ndugu yangu, huyu mjukuu mimi namtoa kwa sababu mjukuu ni wa kwangu. Yeye anasema mtoto ni wa kwake. Nikamwambia na huyu aliyoko kwenye tumbo la joka sio mtoto, sio wa kwangu. Kwa hiyo wewe kubali, kataa, ndo hivyo. Mjukuu anachukuliwa, maana anaenda kukutana na baba yake na wanakuja kutapikwa wote. Wakitapikwa akija wanalikuta mimi tajiri. Haya na wewe sina nakupa utajiri unatoboa. Sasa unataka kitu gani? Sababu hii ni familia yangu, mjukuu wangu na mwanangu ni familia yangu. Huyo Latifa sio familia yangu.
Latifa anajibuje?
Anakataa, anaongea maneno yake ya shiti, si unamjua alivyokuwa na mdomo. Lakini akubali, akatae, ndio hivyo.
Mjukuu lazima amezwe.
Lazima amezwe.
Pesa lazima
Mimi siwezi kukosa utajiri kwa ajili ya mjukuu hata siku moja.
Mama Hassan, hebu rudia tena.
Siwezi kukosa pesa kwa ajili ya mjukuu. Sasa hivi nishavurugwa sana tu. Kwa sababu kama kuhangaika nimehangaika sana. Yaani sasa hivi nimeona hela hizo hapo bado eti niziache, sio kweli.
Yaani ukosa utajiri wakati mtu yupo yupo.
Mimi sikubali. Yeye akubali, asikubali. Mjukuu wangu ni damu yangu mimi, Hasani ni mwanangu mimi. Kwa hiyo hata wakimezwa, hata wasiporudi sawa tu.
Ilimradi
Nipate utajiri, nitakaa maskini mpaka lini?
na unawekea baada ya kumezwa utapata utajiri.
Na vile vile nakitumikia chama changu cha Kifrimasoni.
Kwa hiyo hata usipopata utajiri sawa.
Utajiri nitaupata sasa hivi.
Ndio sharti la mwisho hilo.
Kikwazo hapo naona kama Latifa anaweza akakaza sana, alafu akizuia yule manake Hassan ataenda na utajiri utaupata.
Ataizuiaje huyo Latifa? Hawezi kuzuia. Kwa sababu kwanza hata mtoto atakavyomezwa yeye mwenyewe hatojua.
Hatojua vipi kwamba atakuwa anamuona yupo bado?
Hata ajua kama ameshamezwa, ila tu hatamuona. Yaani muda anaomezwa yeye mwenyewe hatajua.
Manake yeye tulipoongea naye amesema kwamba ameshtuka sana, aliona kuna joka lilimsogelea kitandani akashtuka na joka likakimbia, likapotea ghafla. Ndio huo wasiwasi wetu, labda na yeye ana nguvu fulani.
Mtoto ana nguvu lakini mama mtu hamna kitu. Latifa hamna kitu. Mtoto si ana chembe chembe kwangu. Si damu yangu. Kuna nguvu fulani nilimwekea mjukuu wangu asije akapata matatizo. Na ndio maana aguswi mtaani.
Mbona Mama Salama alituambia kwamba bwana yule mtoto sio mtoto wenu nyinyi, ni mtoto tu ambaye ndio alizaliwa lakini sio wa kwenu nyinyi.
Sasa kama sio wa kwetu basi aendelee kusema sio wa kwetu. Kwa sababu kama sio wa Hasani, hivi vitu ambavyo vinatakiwa kufanywa nisingeambiwa kwamba mjukuu wako. Maana wale wanataka damu yangu mimi.
Damu ya kwako mwenyewe? Wewe ni mwenyewe kweli ni wewe?
Afu mimi mjukuu wangu waga namuangalia miguu tu.
Wewe ni mwanao kwa?
Ni mwanangu. Yaani ni mjukuu wangu. Yaani anaongea tu huyo Mama Salama, sijui mama nani huyo. Anaongea tu.
Joka limeshapata njaa nataka limmeze sasa.
Na lazima amezwe. Akubali, akatae.
Mjukuu lazima amezwe.
Lazima amezwe mjukuu. Haya, Hasani yuko kwenye tumbo la joka. Nimekaza leo siku ya ngapi?
Leo kama siku ya 11 hivi.
Sasa kwani hainiumi? Lakini nimeshazoea. Na nimeona swala la kawaida. Kwa sababu bora hata amemezwa napata utajiri kuliko angegongwa na gari angezikwa. Ya, hata faida yenyewe hamna.
Tuambia tarehe 8 atarudi.
Ndio hivyo ameshaniambia nitekeleze kwanza hilo swala la mjukuu.
Sasa kwa nini nafika siku 11 wakati ulisema siku ya 8?
Sasa hayo ni maagizo ya huko, siwezi kugeuka.
Hebu waambie kwanza watazamaji ugumu uliopo katika utafutaji wa utajiri, hasa utajiri wa shortcut. Waelekeze kwanza magumu ambao unapitia ili mtu ajipange kabisa, maana wengine wanafikiria urahisi kama na ulifikia mpaka hatua ya kutaka kukata tamaa.
Yaani wewe usiombe utajiri wa shortcut mgumu sana. Yaani mgumu, unahitaji kwanza moyo. Yaani kwanza inatakiwa uangalie kesho yako kuliko leo yako. Utajiri wa shortcut. Kwanza unapata misukosuko mingi na uwe na roho ngumu. Ila wanasema mtafutaji hupata.
Unaweka muda wote unapata. Okay bwana, labda maneno ya mwisho ya kuongea hapa kama.
Anataka tu kuambia ndio hivyo, naenda kumtoa mjukuu wangu na hakuna mtu yoyote ananipangia maisha yangu. Sasa hivi nimeshajitoa muanga. Mwanangu kashamezwa na joka na mjukuu wangu naye pia anachukuliwa anamezwa na joka, alafu mimi nakuwa tajiri.
Maisha haya ni kujitoa kweli kweli.
Maisha haya ni kujitoa. Mbona kuna watu wameua baba, mama, mke
ili wapate utajiri.
Sasa mimi mjukuu tu na mtoto jamani. Mbona kazi rahisi tu hiyo.
Okay bwana. Sisi hatuna neno la ziada, ili mradi mama mwenyewe umekomaa. Nilikuwa nategemea leo labda nitakuja nione pesa. Kwa hiyo ndani vipi, siruhusiwi kuingia tucheki pesa kidogo?
Uruhusiwi kwanza, wewe naona ni mbea mbea sana, uruhusiwi.
Naangalia tu pesa.
Wewe ni mbea sana, sitaki. Pesa zangu utanikuta huko majuu.
Lakini utanipa kidogo.
Siku sio nyingi utanikuta, nitakununulia tu vibia viwili au soda.
Mimi nataka na mimi wine.
Wine anakunywa bosi. Utakunywaje wine wakati huna pesa?
Okay bwana, asante kwa muda wako.
Sawa.